Hii ni hali ya taharuki ambayo imetokea kwenye kijiji hichi cha Oldadai wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo wananchi wenye hasira kali wameweza kuchoma hii nyumba ambayo unaiona hapa. Kulikuwa kuna mgogoro ambao ulikuwa uko mahakamani, lakini kabla ya kutolewa hukumu, yule ndugu wa familia walienda kuvunja kwenye nyumba ambayo kesi ilikuwa iko mahakamani. Sasa mara baada ya hiyo hali kutokea, kama unavyoona hii nyumba baada ya kuvunjwa, wananchi wenye hasira kali waliweza kuingia kwenye hii nyumba na kuweza kuichoma kama unavyoona hapa. Lakini wakati nyumba ile ya mwanzo inavunjwa, zilirinima risasi za askari wa jeshi la polisi wakizuia, kwa sababu wananchi walikuwa eneo hili wakizuia uvunjwaji wa hiyo nyumba. Na kilicholeta haya yote ni mgogoro wa ardhi kwenye familia. Tuwasikilize watu ambao walikuwa eneo hili waweze kutueleza zaidi kuhusiana na tukio hili. Hii ni Ayo TV na hizi ni update kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'ombo.
Tulivyoenda tarehe 5 mwezi wa 7 tukapigwa tarehe 6 mwezi wa 9 kwa jaji anaitwa Jaji Robert. Tulivyoenda hivyo hamna kizuizi yote nililetwa hapa ya kusema ukae siku 14 uzuie kizuizi wala nini. Tulivyoitwaga baraza la kata kuwa kuna utekelezaji naye kuja, tukastopisha. Tukishaandika tulishalipia kila kitu. Ni sema stundo hajafanyaje? Hajapewa, lakini tulishamtaarifu hata broker anayebomoa hapa. Kizuizi tulishaeka.
Huyu aliyebomoa nyumba yenu ni nani?
Ni broker wa mahakama, si anaitwa jina lake, simjui jina lake hata.
Huyo mliokuwa naye mna ugomvi naye ni nani?
Anaitwa Ng'ida Loisulye.
Anaitwa?
Ng'ida Loisulye.
Na wewe hii nyumba iliyobomolewa hapa ni ya nani?
Nyumba iliyobomolewa ni ya kwangu, naitwa Benjamin Longelo.
Obeidi Melami, diwani kata ya Sokontu, halmashauri ya wilaya ya Arusha, jimbo la Arumeru Magharibi.
Kilichotokea ni nini?
Kilichotokea hapa, nimepata simu nikiwa kazini kwangu kule soko kuu mjini, ni kwamba kuna nyumba inabomolewa kwa amri ya mahakama. Kwa bahati mbaya, kwa kweli hatukuwa na habari yoyote. Nilifika hapa nikakuta zoezi zima linaendelea, nyumba imeshaangushwa, nyumba mbili na mabanda ya ng'ombe, na polisi walikuwepo pale. Nikajaribu kuomba kama wana vibali vya mahakama na vibali vyovyote, wakaniambia vipo, lakini wamekataa kunionyesha. Nikawasiliana na OCS wa USA, akaniambia vibali vyote viko USA na wameagizwa wao kusimamia zoezi litekelezwe. Lakini kwa masikitiko tulipaswa kufahamu ili zoezi kwamba kama amri imetoka mahakamani, tulipaswa kufahamu kama viongozi wa serikali za mitaa. Mimi kama diwani lazima mtendaji wangu wa kata angefahamu, ili angepewa barua ili kusimamia angalau zoezi ili amani isije kavurugika. Nimefuatilia, nimeuliza ofisi ya kijiji cha Oldadai, mtendaji wa ofisi ya kijiji cha Oldadai hajui, hajapewa taarifa yoyote. Mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai pia hajapewa taarifa yoyote, na mtendaji wangu wa kata yuko likizo, lakini hajapewa taarifa yoyote, hata na msaidizi wake ambaye yuko amemwacha ofisini. Hilo ndilo linalonisikitisha zaidi, polisi kusimamia zoezi ambalo bila kushirikisha serikali za vijiji. Hiyo tu ndio kilio changu, wala sipingani na agizo la mahakama. Maana yake mpaka sasa hivi sielewi kwamba kweli kuna agizo la mahakama au chochote, kwa sababu hatuna document yoyote wala hatujaonyeshwa. Na yule askari nilimuomba amwambie yule broker anipe zile document nione angalau na mimi niweze kuwatuliza wananchi, akakataa. Tukabaki hivyo na wananchi nimejaribu kuwatuliza, wametulia. Mimi baada ya maskari kuondoka na mimi nikaondoka. Baada ya kufika katikati karibu nafika Mount Meru, napigiwa simu tena kwamba nyumba ya yule ambaye alikuwa na malalamiko aliyeleta watu wa kubomoa nyumba naye inachomwa nyumba yake. Nikawasiliana na polisi kule, basi hawajanipa maelezo yoyote.